Maana yangu kuja hapa ni kwamba sijafikia yale maneno uliyozungumza jana. Na kuja kwangu naamini kwamba hasira zitakuwa zimeshaisha.
Sijakasirika.
Ah, basi ni vizuri kama una hasira. Sasa nachoomba kila kitu naomba kiendelee. Maana ukisema uniache sasa hivi ni wakati ambao nitakuwa katika mazingira magumu. Sasa mimi naomba tu tuendelee nafasi yetu na nipe endelea kunipa muda.
Na vipi nikisema sihitaji kuendeleza maisha naye, kuna ulazima?
Leo lazima upo. Hamna kitu kigumu kama kumwambia mtu kama mimi nawe basi sikutaka. Afu katika mazingira tata. Unajua nikwambie kitu kimoja, wakati ambao nimeishi na wewe, unajua kabisa umeleta kwenye mazingira magumu. Nadhani mimba mimi nitalea na nani?
Na nini?
Na mimba yako. Hivi fikirie wewe mwenyewe. Unajua kwamba mtu yeyote akiwa na mimba hatakiwi kulea peke yake. Inabidi ushirikiano. Sasa mimi na mimba yako, unaniachaje hivyo? Unaniachaje hivyo?
Hivyo una akili timamu wewe? Toka lini mtoto wa kiume akabeba mimba?
Basi mimi ndo mmoja wapo. Na mimi sikubali. Na siwezi kukubali kabisa. Ninachoomba tu hasira ziishe, kila kitu kiendelee. Hii mimba naomba tulee wote. Siwezi kulea peke yangu. Kwani muda ambao ulikuwa unanilagai, tulikuwa tunalala wote. Ulikuwa unajua kama yote yatatokea. Afu sasa hivi uje uniambia kwamba mimi nawe basi, mimi siwezi kukubali. Huwezi kuniacha mimi kuniambia kwamba eti mimi nawe basi tuachane. Ghafla namna hata barua niandikie. Niandikie barua, baada ya miezi kadhaa mbele tunaachana. Mimi nijue nafanyaje? Ningejua kama natumia kinga aina gani. Yaani umeniacha nimejiachia, afu sasa hivi na mimba, unaniambia mimi nawe basi. Mimi siwezi kukubali. Mimi sikubali.
Vipi? Kwani kuna jipya ambalo limekuleta lingine au?
Jipya ni hilo nilokuambia kwamba mimi siwezi kukubali kuachana na wewe. Hii alikuwa mimi na ujauzito wako. Swala la kusema mimi uniache katika wakati niliokuwa nao. Hii mimba mimi nitalea na nani? Na unajua mazingira ya mimba, kuna wakati nitamisi vitu vingi kuvila. Nani atanifuatia? Ha? Na unajua mimba haikai hivi hivi. Kuna wakati inakuja inajaa, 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 inajaa. Nitashinda kutembea, nitashinda kufua, nitashinda kupika. Ushanielewa? Kwa hiyo sasa nachokuomba, naomba fikirie. Na wewe maamuzi uliochukua, kama kweli unataka kumaanisha kwamba mimi kuniacha, basi niandikie barua ndani ya miaka miwili ijayo kwamba mimi Maki nataka nikuache.
Dada yangu. Yule mwanaume kaja leo. Na amekuja hapa, amekuja kuniambia swala ambalo mwenyewe limenichanganya ubongo wangu.
Swala gani tena mdogo wangu?
Ameniambia pale alipo ni mjamzito.
Ana mimba?
Ndiyo.
Inawezekanaje?
Mimi mwenyewe nilishangaa, sema tu nikajikaza kikike. Nikamtimua, lakini baadaye kila nikikaa nikilipembua katika akili yangu, naona si Elena ananichanganya sana.
Hawa alikuwa anakutania tu.
Anitania wapi? Yaani kaka kabisa kimsisitizo, anasisitiza kabisa, mimi hapa nilipo na ujauzito wako. Na siwezi nikaishi peke yangu, nataka tuishi wote. Na we kama unavyojua ulivyokaniambia niachane naye kwa sababu hana malengo na mimi, hana msaada wote kwangu mimi, ni yule yupo yupo tu. Na mimi nimeshamwambia nimeshaachana naye, simtaki na simtaki, simuhitaji. Ila sasa kaja hapa ananichanganya na hilo swala lake la ujauzito, sijui hata inakuwaje.
Makubwa. Mwanamume kuwa na mimba ndio kwanza nasikia.
Sasa dadangu mimi hata sielewi. Sijui hata tunafanyaje. Ulinishauri vizuri niachane naye. Naomba na hili swala pia unisaidie kunishauri kunitatua katika ubongo wangu. Siwezi na sielewi. Yaani hapa ananichanganya.
Sasa mdogo wangu, mimi nahitaji kuonana na wewe mwanamume. Unatakiwa umfuate muda huu huu. Nataka nionane naye.
Sawa, nahitaji kuonana naye. Na ukishaonana naye kwa hiyo ndo utakuwa wewe unaelewa kabisa kama yule ni kweli mjamzito au unataka uonane naye ufanyaje au unataka turudiane. Maana kasema hawezi kuishi peke yake. Yaani hapo sisi kubwa anakusha kwambia kabisa ananitaka, ananihitaji, hawezi kulea mimba peke yake. Anataka tulee wote. Na wewe umeniambia marufuku nisiendelee naye na niachane naye. Kwa hiyo dadangu niambie kabisa hata kutakapoonana naye kipi ambacho kitaendelea.
Wewe usijali mdogo wangu. Naomba uniamini, kila kitu kitakaa sawa nitakapoonana naye tu.
Kweli?
Kabisa.
Basi sawa, mimi nitaenda kumuita, nitaenda kuongea naye, nitakuja naye. Najua utajua jinsi gani ya kukaa naye na kumuuliza vizuri. Maana yake hata mwenyewe limenishangaza sana ile swala la mtoto wa kiume kuwa mjamzito. Alihali mimi mtoto wa kike tu hapa sio mjamzito. Imewezekanaje kwake kuwa mjamzito?
Ondoa hofu mdogo wangu, na wala hata usiwaze. Yaani usijipe mawazo kabisa, ili ni jambo dogo sana. Mimi nitamalizana naye.
Maki, unafanya nini hapa?
Ha!
Karibu.
Shangaa hivyo vipi?
Za masiku nilikuwa na Maki.
Bwana, mimi nashukuru tu umefika, maana nilikuwa naiangua hii embe hapa hii. Nilikuwa nataka uje unisaidie, maana mimi nimechoka najaribu kuiangua haitoki. Kwa labda uje ushike wewe fimbo uje uniangue.
Ah.
Njoo saidie basi, mbona unashangaa? Eh? Kama unataka kunisaidia basi sawa basi, acha mimi niendelee na embe yangu kuiangua. Maana wewe unaona msaada wote unaonipa. Na kama uje unisaidie, wewe unakaa unanishangaa. Unanishangaa nini sasa? Eh? Shida nini? Wewe uko unashangaa hivyo? Uje basi, njoo basi uje unisaidie tafadhali. Unajua mimi nimechoka. Hii embe naipenda sana. Unaumwa embe zake ni tamu. Unajua ni tamu. Yaani hazitaji hata kula na chumvi. Sasa sema hizi embe hizi uwaga pia zinanyong'onyesha kwa sababu nakuwa na jinsi na jinsi tu. Kusipata inakuwa ni shida, kuzangua mwenyewe inakuwa changamoto. Kwa kama umekuja itafurahi sana kuja ukija kunisaidia kuiangua.
Dadangu anakuita.
Anita. Basi sawa. Twende. Twende, mbona shangazi? Zawadi, sasa ndo nini sasa? Yaani jinsi nilivyokukumisi na kushangaa mimi nakuja. Lengo tuonane, tuongee, hatujaonana muda mrefu. Wewe unanikimbia. Hebu njoo basi. Njoo, mimi nikumisi kijana wako, rafiki yako, ndugu yako. Muda mrefu hatujaonana. Maana nikumisi muda mrefu hatujaonana. Njoo basi. Unakimbia nini sasa? Hebu sikilize, sikilize. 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 Sasa unakimbia nini sasa? Sikiliza. Sababu gani? Shida nini? Eh? Sijajua Zawadi kwa nini unakuwa hivyo. Eh? Jamani, mimi nikumisi kweli yani. Eh?
Mdogo wangu, ule mzigo niliokuagiza kwa Bi Hidaya umeuleta?
Mzigo?
Nataka nipike ubwabwa mkubwa, wanakijiji wote waje kusherehekea hapa kwetu. Yaani tufanye sherehe kubwa na ngoma za asili ziwepo, watu wale wanywe. Yaani patakuwa yani furaha yani iliyoje, yani kutakuwa na amani, tutasherehekea sana sana.
Acha kunivuruga ubongo wangu da Zawadi. Swala leo tuleta hapa sio habari za usherehe wala sio swala la ubwabwa. Ni kuhusu kuzungumzia hili jambo, tunafanyaje na kuwaje. Unaleta ngonjera zingine ambazo hazipo, mazidi kunivuruga ubongo wangu dada yangu. Tukae chini tujadili swala zima naendaje, tunafanyaje. Sio swala la ubwabwa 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 kufua nini? Unafanyaje wewe ubwabwa?
Mdogo wangu, mwambie aondoke huyo.
Sasa mimi niondoke kwa sababu gani?
Nimekwambia nenda.
Kwa nini mimi niende?
Tuna mazungumzo ya kifamilia. We hayakuhusu kabisa. We nenda.
Lakini mimi si mmoja wa familia pia.
Nimekwambia nenda, tukikuhitaji tutakuita. Si uende?
Ah, mimi hapa siondoki bwana.
Sikiliza Maki. Hebu nenda nyumbani. Tukishamaliza haya mazungumzo mimi nitakuja kukuita kama nilivyokuja kukuita sasa hivi. Naomba kwa tupishe kwanza.
Mimi siendi.
Ondoka.
Sitaki.
Hebu toka.
Niondoke mimi niende wapi? Siondoki.
Unang'ania hapa kwako. Ondoka.
Wewe wewe mama wajui mimi niondoke niende wapi? Mimi siendi.
Acha kulia bwana, usitupige makelele. Ondoka. Ondoka. Unataka tujazie watu hapa, ondoka.
Kwani niondoke leo lazima niondoke.
Ndio, nenda, tuna mazungumzo ya kifamilia. Tukishamaliza nitakufuata kujadili swala lako. Nenda, nitakufuata.
Nenda bwana, nenda, hebu nenda, nenda.